Lazima ukae. Praise the name of the living God. Lazima ukae ukiwa macho. Na ndio maana Yesu akawaambia wanafunzi wake, kesheni mkiomba, ningojeni hapa, mkeshe mkiomba, mimi naenda. Haleluya. Praise the name of the living God. Alikuwa anamaanisha kwamba kabla ukeshe lazima uombe. Praise the name of the living God. Haleluya. Kabla utafakari maneno ya Mungu lazima uombe. Ndio anze kukesha. Kukesha inamaanisha listening from God. Hallelujah. Amen. Nimeanza na msingi ule wa Baba, ndio nikiingia pale katika anga nimalize. Bwana asifiwe. Hallelujah. Na sina wakati mwingi, nimebakisha kama dakika 20. Mimi si mkaaji. Ambia jirani, pastor si mkaaji. Hallelujah. Praise the name of the living God. Askofu kuna kitu alikuwa anatufundisha, anatuambia hii Biblia hata ukiisoma miaka sijui 800, neno ni jipya kila siku. Praise the name of the living God. Kwa hiyo hata ukisoma miaka 800 hii Biblia, hakuna vile unaweza mchallenge Mungu. Praise the name of the living God. So wakati tunasoma mahali kwa Biblia hii, hapo ndipo Mungu anataka tusikie. Bwana asifiwe. Hapo tu peke yake ndio Mungu anataka tusikie. Praise the name of the living God. Maana kuna mtu anangojea tu asikie neno moja katika neno hili, aondoke nayo kama wimbo, aende akiimba akiimba, na itamsaidia the whole week. Kwa hiyo nikikupatia maneno mengi, huenda pengine ukatoka bure. Amen. Maana kuna watoto wako play group, kuna wengine wako PP1, wengine wako PP2, wengine wako grade 1, hivyo hivyo hivyo. Praise the name of the living God. So kuna wengine watachukua ujumbe kama ya play group, kuna wengine watachukua ujumbe kama ya PP2, na kuna wengine watachukua ujumbe kama ya grade 5. Praise the name of the living God. Kila mtu ako na kiwango chake. Amen. Hallelujah. Fungua nami katika kitabu cha Zakaria. Nipige muhuri pale. Kitabu cha Zakaria. In the book of Zacharias. Amen. In the book of Zacharias. Hallelujah. Praise the name of the living God. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Nyumbani mwa Bwana ipo raha ya ajabu. Daudi akasema nyumbani mwa Bwana kuna raha ya ajabu. Na alifurahi sana alipoambiwa na twende katika nyumba ya Baba. Hallelujah. Praise the name of the living God. Amen. Kuwa na furaha. In the book of Zechariah chapter number 2 from verse 1. Amen. Nataka niingie kwa anga yako kwa dakika 10 alafu tuombe. Amen. Praise the name of the living God. Nataka niingie kwa anga yako kwa dakika 10. Kama umefika sema amen. Mtumishi wa Mungu patie microphone aweze kusomea kwa Kiswahili. Amen. In the book of Zechariah chapter number 2 from verse 1.
Hallelujah.
Amen.
Zakaria chapter 2 verse 1. The Biblia inasema, kisha nikainua macho yangu nikaona, natazama mtu mwenye kamba ya kupimia mkononi mwake.
Yes.
Ndipo nikasema, unakwenda wapi? Akaniambia, ninakwenda kupima Yerusalemu, nione upana wake ulivyo na urefu wake ulivyo.
Nione upana wake
Na tazama, yule malaika aliyesema nami akasimama karibu, na malaika mwingine akatoka ili kuonana naye. Naye akamwambia, piga Mwambia kijana huyu na kusema, Yerusalemu utakaliwa na watu kama vijiji visivyo na kuta, kwa sababu ya wingi wa watu na mifugo iliyomo ndani yake. Bwana, nitakuwa ukuta wa moto kuuzunguka pande zote, nami nitakuwa huo utukufu ndani yake, mapumziko, mwito kwa waliohamishwa.
Amen. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Baba, nakushukuru sababu ya neno hili. Tayari Bwana watoto wako wamelisikia. Baba, tupatie kuelewa, tupatie kujua ni nini unasema nasi. Nami Bwana kanitumie, maana siwezi bila wewe. Katika jina la Yesu Baba nimeomba na kuamini. Amen. Praise the name of the living God. Hallelujah. Hallelujah. Nataka tuongee kwa kifupi kwa neno linalosema ya kwamba maisha yako hayatapimwa. Nataka tuongee kwa ujumbe unaosema maisha yako. Akasimama, akatazama, kweli akaona kuna kijana ama kuna mtu anaenda kupima ukuta wa Yerusalemu. Akamuuliza malaika, ni vipi namna hii inakaaje? Mbona sijaielewa? Praise the name of the living God. Hallelujah. Malaika akamwambia ya kwamba mwambie huyo kijana kuanzia leo wakati anapoenda kupima, mwambie hivi ya kwamba ukuta wa Yerusalemu kuanzia leo hautapimwa kulingana na miji yake na kila kitu chake kilicho ndani yake hakitapimwa tena, maana Mungu amechukua mamlaka, anautawala. Praise the name of the living God. Jina la Bwana lipewe sifa. Akauliza, unakwenda wapi? Zakaria akauliza, unakwenda wapi? Jina la Bwana lipewe sifa. Na kijana akamwambia, naenda kupima. Jina la Bwana liinuliwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna watu katika maisha yao wamepimiwa maisha. Kuna watu katika maisha yao wamepimiwa vitu vyao. Kuna watu katika maisha wamepimiwa, hawawezi pita hapo, wakisonga kidogo, badala ya kuendelea wanarudi nyuma. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Hadi naona mahali kuna mtu amepimiwa maisha, hata akienda kupata kazi, hiyo kazi hawezi fanya mwezi mmoja. Akianza tu hivi wiki mbili, anawekewa kisingizio cha kuiba, anafutwa kazi, kwa maana amepimiwa maisha. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna watu wamepimiwa vitu vyao, yaani biashara ni yako, lakini hauwezi uza zaidi, hata hauwezi pata hata ile pesa umenunua nayo vitu, kwa sababu umepimiwa maisha. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Jina la Bwana liinuliwe. Zakaria akaona leo maono, akasema ya kwamba huyu mtu ni wa namna gani? Naye malaika akamwambia kwamba hata usiogope, na wewe mwambie kile nitakwambia tu ya kwamba Yerusalemu kuanzia sasa haitapimwa kwa kamba. Jina la Bwana lipewe sifa. Na mimi nimekuja nikwambie mchana wa leo ya kwamba maisha yako haitapimwa kwa kamba, maisha yako haitapimwa na shilingi 100, maisha yako haitapimwa na 1000, haitapimwa na shilingi 50 ambao wanapeleka pale kwa chungu chao. Haleluya. Kuna watu kazi yao ni kuja kwa biashara na kununua kitu ya 5 bob, na ukitoka hapo hauna hata shilingi na umeuza everything. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord, the living God. Nataka nikuondoe katika hiyo mawazo leo ya kwamba una uwezo wa kuendelea hata kama walisema hautafaulu, wewe una uwezo wa kuendelea hata kama walisema hautaweza, wewe uko na uwezo wa kuendelea, maana uko na Mungu ndani yako. And he is there for you. Praise the Lord, the living God. He is there for you to make sure ya kwamba hauwezi fail.
Yerusalemu utakaliwa na watu kama vijiji visivyo na kuta, kwa sababu ya wingi wa watu na mifugo iliyomo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima utafanikiwa tu, hata kama walijaribu, lazima utafanikiwa tu, hata kama walisema, lazima utafanikiwa tu, maana maisha yako yametawaliwa na Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Haleluya. Mungu mwenyewe akasema ya kwamba kuanzia leo, kuta zenu, kuanzia leo maisha yenu hayatapimwa tena. Kuna watu wanatembea na the spirit of limitations. Kuna watu wanatembea na the spirit of stagnation. Kuna watu wanatembea na the spirit of kuhangaika. Wakati unajaribu hii haiendi, wakati unasonga hivi haiendi. Ukipata 20,000 leo, kesho hauna hata shilingi, kwa sababu umepimiwa maisha. Haleluya. Uko na pesa lakini hauwezi kula vizuri kwa sababu umepimiwa maisha. Daktari amekwambia kwamba huwezi kula nyama, hauwezi kula chai ya maziwa, hauwezi kufanya nini. Wewe yako ni mboga, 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 because umepimiwa maisha. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna watu wanaishi na maisha ya kumeza dawa ndiyo alale, na ameokoka, anasema Yesu ni Bwana. Ameokoka, anasema Yesu ni Bwana, Yesu nakutumaini, lakini akienda kulala hawezi pata usingizi mpaka ameze sleeping pills. Kwa sababu gani? Amepimiwa maisha. Haleluya, haleluya, haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna mwingine hawezi zaa alee watoto, kila mimba ikifika miezi 6 inatoka, ikifika miezi 5 inatoka. Amepimiwa ya kwamba hauwezi fika kiwango hiki, ya kwamba hauwezi fika kiwango hiki. Jina la Bwana lipewe sifa. Nimekuja nikutie moyo mchana wa leo, niseme ya kwamba wewe ndio Yerusalemu ambayo Mungu anaiangalia, na lazima Jina la Bwana lipewe sifa. Lazima akukalie mwenyewe, lazima akukalie mwenyewe, sio watu akukalie. Haleluya. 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 Hiyo pesa unapata lazima ikusaidie. Haleluya. Sio ukipata pesa unalipa madeni yote, unaanza hey, haleluya. Hiyo ni roho ambayo imewekwa ndani yako, huwezi endelea. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Yaani ukipata hiyo pesa kwa mshahara inaenda yote. Kwa sababu gani? Ulikopa duka lile, ulikopa duka hili, hata ukipita unaogopa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Yaani ukipita kwa Walaro unaogopa, hauwezi pita na hapo kwa sababu unajua Walaro anakudai. Haleluya. Ukifika pale juu kwa Owiti, Owiti anakudai. Ukifika Brothers kule juu, Brothers anakudai. Hiyo ni roho ya limitation ambayo imeweka ndani yako, lazima iondoke. Kwa nini wewe na yule tu? Haleluya. Kwa sababu kuna mtu alikuja akapima maisha yako akasema, Pastor Koech hata akikaa Mombasa miaka ngapi hatajenga, na sio apate pesa. Lakini ile siku akaanza kutenga kusave pesa kujenga, watoto wake wanagonjeka wote, pesa anapeleka hospitalini, anaanza Haleluya. Praise the name of the living God. Praise the name of the living God. Haleluya. Niko na rafiki yangu anafanya kazi hapa port. Niko na rafiki yangu anafanya kazi hapa port. Lakini ukimwangalia ni kama hafanyi kazi, maana hata kiatu yenyewe imetoboka. Na amefanya kazi hapa miaka mingi, more than 20 Kamba, kuna jamaa alikuja na kamba akasema, huyu nitampima kuanzia hapa mpaka hapa, hakuna mahali ataenda, na akaweka muhuri. Bwana asifiwe. Praise the name of the living God. Hallelujah. Hallelujah. Lakini mchana wa leo nimekuja na jambo jema ya kwamba kunaye Mungu ambaye anaweza yote, ya kwamba kunaye Mungu anayeweza ondoa kila vizuizi vyote, na anasema ya kwamba kuanzia leo maisha yako nitakaa mimi mwenyewe, maisha yako nitaitawala mimi mwenyewe, maisha yako nitakaa mimi mwenyewe, nitakuonyesha njia mimi mwenyewe. Hata sio watu ambao watakuja hawakupimia maisha, sio madaktari atakwambia usile kuku, sio madaktari atakwambia usile nyama. Mimi nimekuja niseme ya kwamba wewe kula nyama Bwana, wewe kula kuku Bwana, kunywa chai ya maziwa, kwa sababu nimekaa mwenyewe. Praise the name of the living God. Hallelujah. Kama ni roho ya madeni Mungu anaiondoa pole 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 pole. Wengine wanakuja wanakuambia, baba, nimekudai sana, nimekusamehe. Sawa. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Na akisema nimekusamehe, amekufungua. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. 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 Wangapi wanaishi ya kwamba maisha yao ni kama wamepimiwa kamba kutoka hapa mpaka hapa, hauwezi fika Voi, mwisho yako ni Mazeras, hata ukiulizwa Mariakani ni wapi haujui, na wewe ni Mduruma, wewe ni Mgiriama, wewe ni Mchonyi, wewe ni Murabai, lakini Mariakani hauwezi jua kwa sababu ukiinua mguu kwenda tu unakutana na nyoka njiani na kuuma, unarudi. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kwa familia yetu mimi ndio nimefika, mimi ndio nimefika bioni Nairobi. Kwa familia yetu hakuna mtu amefika amepita Nairobi. Hallelujah. Mimi peke yake ndio nimepita Nairobi. Hallelujah. Jana Bwana kwa sifa. Na hata wale walienda Nairobi ukiwauliza hapo mahali ulienda unapajua sahihi? Anasema hata sijui. Nitapotea. Bwana asifiwe sana. Jana Bwana kwa sifa. Hallelujah. Wewe mwisho wako ni wapi? Hallelujah. Wewe mwisho wako ni wapi? Hallelujah. Umezaliwa Duruma, umelelewa Duruma, umeolewa Duruma, umeoa Duruma, kazi yako ni Duruma, hata Mombasa hujui, hata Kwale town haujui. Hallelujah. Kwa sababu umepimiwa maisha. Kitu ukitaka kwenda kitu kingine nakwambia sasa unaenda Mombasa kufanya nini? Wakati una make step, at least ushajiweza. Mimi nilisema ya kwamba mimi nimezaliwa Duruma. Nikamwambia Mungu hapana. Wacha nifanye hizi vitu vyote lakini bibi sitaoa Duruma. Hallelujah. Jana Bwana kwa sifa. Jana Bwana ibarikiwe. Nilisema wacha nizaliwe Duruma, nisome Duruma, lakini nikifika wakati wa kuoa sitaoa Duruma. Na watu ndugu zangu wakapinga kweli kweli. Wakasema ya kwamba hakuna yake niende baba. Utaleta kabila ingine hapa. Nikamwambia nitaleta kwa jina la Yesu. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Hasa hii nikienda, kama kuna mtu amekaa kwa kiti anasimama anasema mtumishi kaa. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Wewe umefika wapi mwisho? Wengine walitoka Kisumu mpaka kuja Mombasa hawajaenda mahali pengine. Hata ukimuuliza Kombani ni wapi, ana Kombani, Kombani, Kombani. Si utembee tembee. William usitembee Bwana, ufike Kwale, ufike Msambweni, ufike Lungalunga, haleluya, ufike Kilifi, ufike Malindi. Jana Bwana pasifu. Haleluya. At least mtumishi wa Mungu aliniambia kwamba ako na investment kule Shimoni, nikasema yes. Bwana asifiwe. At least kule pia ukienda kutafuta jina lake unapata kule. Si ndio? Haleluya. Jana Bwana kwa sifa. Haleluya. Haleluya. Amen. Haleluya. Praise the Mimi nimeenda mpaka Meru, nimetoka Meru, nikaenda Kisumu, nikatoka Kisumu, nikaenda Bondo, nikatoka Bondo, nikaenda Homa Bay. Haleluya. Hapo ndio mwisho. Sasa nataka kwenda Western. Mwambie mwenzako nataka kwenda Western. Haleluya. Praise the Lord. Living God. Maana Mungu aliondoa hiyo roho ya limitation, aliondoa hiyo kamba leo ilikuwa imepimiwa ya kwamba utazaa hapa hapa, hautaenda mbali. Hapana, akaiondoa. Nikafika Nairobi, nikaenda Meru, nikarudi Kisumu, nikarudi. Sasa hivi ukiniambia, "My brother, I'm waiting for you hapa Kisumu town," taambia, "Brother, usiwe na wasiwasi, I'm coming. Yes, I'm coming." Tena nikifika hapo nikuulize uko wapi? Maana nishafika. Praise the Lord, the living God. Hallelujah. Jina la Bwana lipewe sifa. Ukienda ukiniwaza pale mita pale kwa samaki wengi, nitakuuliza niko hapa kwa daraja, wewe uko wapi? Praise the Lord, the living God. Hallelujah. Toka kwa hiyo hali yako Bwana, toka kwa hiyo hali Bwana. Hallelujah. Amua leo, toka kwa hiyo hali Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. Anza kupanga mambo yako sasa. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. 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 Amen. Kuna watu wanaishi maisha ambayo si yao. Wanaishi maisha ambayo wakijaribu, hata wakijaribu wanarudi. Bwana asifiwe. Kuna watu waliwekewa mitego ya kwamba kazi utapata, watoto utazaa, lakini hao watoto hawatakuwa na mahali pa kukaa. Na ndio maana leo hii utapata wazazi wamezaa watoto lakini ni chokora. Wazazi wamezaa watoto lakini hata hao wenyewe pia hawaelewi maisha yao yako vipi, kwa sababu kuna mtu alikuja, na kuna wengine walikuja usiku, kuna wengine walikuja hata mchana. Acha nikwambie, uchawi wa kurogwa mchana ni hatari, hata afadhali wa usiku. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna wengine waliwekewa mahali wakaambiwa ya kwamba from today ukipita kwa hii njia hautarudi tena. Haleluya. Ndio hata leo kuna watu walienda wakasahau mpaka na familia zao, wakasahau watoto wao, mpaka mahali wako walienda wakaoa, kuna watukuu, vitukuu na vilembwe na vilembwekezi, lakini kule walikotoka hawajui ni wapi, kwa sababu walipimiwa maisha yao kwa ya kwamba kwa sababu umetoka, you will not come back again. Nataka nikuibie siri siku ya leo ya kwamba Mungu amesema mwenyewe mchana wa leo ya kwamba maisha yako ewe Yerusalemu hayatapimwa tena. When God is in control, when God is in control, everything is possible. When Jesus is in control, everything is possible. Nothing will stop you to a success. Nothing will stop you to a higher levels of life. Nothing will stop you to go to another step of life. Because you have Jesus in you. Because you have God in you. And God is in control. Nothing is impossible. Everything is possible. Have faith in God. Have faith in God. Stand firm in God. Stand firm in God. Stand firm in His word. Stand firm in prayers. Stand firm in meditating. Stand firm in faith. Continue doing what is right. Continue staying in His presence. Hallelujah. Praise the Lord, living God. Wakati wote, usiku na mchana, wacha mawazo ingine yoyote isikuingilie, bali mawazo yako imuwaze Bwana, mawazo yako imuwaze Mungu, ya kwamba nimeanza hii lakini nakutegemea wewe.
The name of the living God. Hallelujah. Praise the name of the living God. Hallelujah. Wewe mwenyewe unajua maisha yako tangu uzaliwe katika tumbo ya mama yako. Biblia inasema kwamba katika Yeremia kwamba alikujua. Jina la Bwana lipewe sifa. Naye Mungu alikujua. Hallelujah. Praise the name of the living God. Kile tunapitia leo hata pengine sio makosa yako. Kile unapitia leo pengine sio makosa yako. Pengine ni makosa ya wazee, pengine ni makosa ya babu na nyanya, pengine ni makosa ya mama yako na baba yako. Lakini kwa sababu leo wewe umegundua Mungu ni nani, simama katika pengo, simama katika zamu. Pengine wewe ndio utaokoa hao wengine, pengine wewe ndio utasimamisha hiyo boma. So stand firm and have faith in God. Praise the name of the living God. Hallelujah. Kuna watu wameishi maisha ya kuteseka na kuhangaika, mpaka ukiuliza mtu leo anakuambia sijawahi ona mazuri. Kuna mtu anakuambia sijawahi lala kwa mattress, sijawahi lala kwa kitanda mzuri. Kila wakati mimi najipata nimelala chini, kila wakati najipata naishi maisha ambayo ni kama huyu Mungu hayuko. Sio kwamba Mungu hayuko, ni kwa sababu kuna vitu vilifanyika ambavyo pengine sio wewe ulifanya, sio mke wako alifanya, lakini wazee walifanya. Leo hii you are paying the price. Hallelujah. Lakini Mungu yuko. He will stand and fight for you. Yeyote anayekuja na kamba kwa maisha yako kupimia maisha, Bwana anasema ya kwamba kuanzia leo maisha yako Sara haitapimwa tena. From today your life, James, will not be measured. Hallelujah. Your life, Peter, will never be measured because God is in control. From today, elewa ya kwamba Mungu yuko control. Kuanzia leo, elewa ya kwamba Mungu yuko katika control. Praise the name of the living God. Hili linafanyika kwa maisha yako pengine sio yako. Hili linafanyika kwa maisha yako pengine sio ambayo Mungu anajua ama sio Mungu alikusudia ukuwe nayo. But because there is something ambayo Mungu mwenyewe anahitaji ndio aseme, na pengine haujamwambia. Siku ya leo umkumbushe Mungu, umwambie ya kwamba kama kuna mahali nilipimiwa maisha, pengine kuna mtu alikuja akapimia watoto wangu, ndio maana ninapea school fees, lakini watoto bado hawaelewi kitu. Ndio maana nikienda kununua vitu sokoni vinaoza hapa kwa kibanda, ndio maana nikipata kazi inaisha kesho. Kama kuna mtu, simama kwa miguu yako katika jina la Yesu. Haleluya. Kama kuna mtu, kama kuna mtu, kama kuna mtu ambaye amesimama kama bendera, ambaye amesimama kama bendera, wakati bendera imesimamishwa, watu wanatazama, kila mtu anaiona. Pengine wakati unafanikiwa, kuna kitu inasimama kama bendera, inakupiga chini, inakurudisha chini. Leo hii lazima itatii kwa jina la Yesu. Leo hii lazima itatii kwa jina la Yesu. Haleluya. Leo hii lazima itatii kwa jina la Yesu. Kila mahala ambapo naishi ya kwamba maisha ilipimwa, it's your day today. Ya kwamba mwambie Mungu ya kwamba it's never too late. It's never too late. It's never too late. Wamesema mwenyewe kwamba ulinijua hata kabla ya tumboni mama yangu nizaliwe. Ulinijua kabla sijaumbwa. Hata wakati nimezaliwa Baba ulinijua. Hata kabla nikuja Mombasa Baba ulinijua. Hata kabla nioleke ulinijua. Hata kabla nianze shule ulinijua. Hata kabla nizaliwe na ndugu zangu ulinijua. Na siku ya leo unajaribu lakini haiendi.